A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mjumbe wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa Mizani Online TV. Mada ya leo itahusu namna ya kulinda mahusiano katika jamii yetu ya Kiislamu. Hii imeonyesha katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani iwe juu yake, ithnan ila yandhuru Allah ilaihima yauma alqiyama, watu wawili hata watazama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, qati'u rahimi, mwenye kukata udugu, wajaru sui, na jirani mwovu au mbaya. Hadithi hii inasema kuwa Mwenyezi Mungu hata watazama watu wawili, watu wawili hao ambao atakayekata udugu au jirani mwovu. Kuwatazama kwa Mwenyezi Mungu kunamaanisha kuwa Mwenyezi Mungu hata wasamehe au hata warehemu, hata shusha rehema zao kwao. Mwenye kukata udugu ni kwamba, mfano watu katika jamii, ndugu tunaoishi, saa nyingine tunakuwa tunagombana au kuna tofauti huwa zinatokea. Tofauti hizo zinapelekea saa nyingine watu kusema maneno ya mabaya kwa wengine, mfano wewe sio ndugu yangu, au tusizikane, tusijuane. Hivi haya maneno sio mazuri kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumwambia hivi ndugu yako kunasababisha kuvunja udugu, na kwa maana hiyo hautapewa rehma, hautasamehewa, hautatazamwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Pia jirani muovu. Ujirani tunaozungumzia hapa ni ujirani kinyumba, tunavyoishi nyumba ya kando yako. Jirani unaanzia kuanzia nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya 40. Unatakiwa kuishi na jirani yako vema, kusema kwamba yani akitokea na shida yoyote, muwe wa kwanza kusaidiana. Mfano msiba, mwenzako analala na njaa au kitu chochote kibaya kimemtokea, natakiwa tupeane pole na kusaidiana katika hali tofauti tofauti. Jirani mbaya ni yule jirani ambaye hamsemezani vizuri, mnagombana gombana, hamsaidiani, mnapishana, hamsalimiani. Huyo ndo jirani mbaya. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jirani ni yule mtu ambaye kachaguliwa na Allah, na rafiki ni yule ambaye unamchagua mwenyewe. Kwa hivyo tunatakiwa pia kuchagua marafiki walio sahihi na tujue pia kuishi na majirani zetu vema. Na kama ikitokea una husda au uadui, chuki na jirani yako, hamtembeleani, hamjuliani hali au hamsaidiani katika shida mbalimbali, utakuwa umekengeuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile rehma, msamaha, na wala hautatazama na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo, wanamizani, tunaomba mhifadhi mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na msaidiane huko majumbani, mitaani, pamoja na ndugu zetu, tuambizaneni kuhusu mafundisho haya ambayo yatatusaidia hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie juu ya kufanikisha na kutekeleza mafunzo tunaofundishwa na Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuiona janna kesho siku ya Kiyama. Kabla hatujaagana na kukumbusha wewe mwanamizani, usisahau kusubscribe, kulike, kufollow, kucomment katika channel yetu ya Mizani Online TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.